Serikali ifanye mabadiliko kwenye idara ya usalama wa taifa ili iendane na wakati, kuondoa kwenye milengo ya kisiasa. ACT Wazalendo inaona umuhimu mkubwa wa idara ya usalama wa taifa kuwa taasisi inayojiendesha bila kujiegemea maslahi ya kikundi chochote nchini na kutanguliza maslahi ya taifa. Usalama wa raia na mali zake. Yapo maslahi makubwa kwa taifa kama kusaidia mamlaka za serikali kuepuka mkataba yenye hasara, wawekezaji wadanganyifu, matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu, hali ya usalama na chakula nchini, mbinu na jinsi ya kukabiliana na milipuko ya magonjwa kama Uviko 19 na kadhalika, na magonjwa mengine ambayo tunajua yanakwaza katika taifa letu hili. Badala yake, miaka ya karibuni idara ya usalama wa taifa imeonekana kama chombo kinachosaidia kulinda maslahi ya chama tawala, kuendelea kubaki madarakani na kuegemea kulinda maslahi ya makundi machache. Sote ni shahidi, ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukiona mambo mengi sana katika taifa letu hili la Tanzania. Kumekuwa yakitokea mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na idara ya usalama, na mambo haya kwa kweli ni mambo miongoni ya mambo ambayo ni matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika taifa letu hili. Pia pamekuwa na matukio yanayoashiria uporomokaji wa hali ya usalama nchini kwa kuendelea kuwepo kwa vitendo vya kutisha raia na wageni nchini hadi baadhi ya raia wa Tanzania kulazimika kuomba makazi kwenye nchi jirani na za mbali. Uwepo wa kesi za kubambikizwa kwa raia, serikali kupitia sera zinazopelekea kukandamizwa kwa haki za wanawake na watoto wa kike walioko mashuleni. Pia pamekuwa na matukio ya kupotea kwa raia, hasa wanachama wa vyama vya upinzani, wanaharakati, wanahabari, kushamiri kwa matukio ya kutapeliwa kwa wananchi hasa kwa njia za mitandao. Idara ya usalama wa taifa haijaweka taarifa ya wazi kwa Watanzania kuwagundua na kuwajibisha wanaosababisha vitendo hivi vilivyoleta mashaka kwenye hali ya usalama nchini, na wameshindwa kuhakikishia wananchi usalama na mali zao. Matukio haya yanapelekea Tanzania kushuka nafasi katika orodha ya nchi salama duniani. Kwenye miaka hivi karibuni, hii imepelekea hata watalii, wadau wa maendeleo, wawekezaji na wageni kutoka nchi nyingine kuwa na mashaka na usalama wao wanapokuja nchini. ACT Wazalendo inaitaka serikali kutathmini upya inavyoitumia idara ya usalama wa taifa ili iweze kuwa ni chombo kinachotumia weledi wake kuliepusha taifa na hasara za kiuchumi na vitendo vinavyoweza kupelekea kulitia doa taifa letu kwenye wigo wa haki za binadamu nchini.